Kubali sadaka ninapowatolea hapa mahali mliponiangisha kwa yale makosa yaliyofanyika.
Kwa hivyo hapa ndiye amekuja kujiongeza nguvu. Eh.
Nimekuja kuomba usamaha, nimekuja na dhabihu hii ya
Jesus. Fire in the mighty name of Jesus.
Ndio dhabihu yao.
kafara hii
Dhabihu.
Guys, unasikia? Hii ndio dhabihu yao.
katika ulimwengu wetu, katika ulimwengu wetu nipate nguvu, umaarufu,
Atawasikiza muongee pole pole. Dhabihu. So yeye pia ako na dhabihu yake.
So unaona dhabihu yake.
The Black Boss.
ushawishi. Na waomba na waamini miungu yangu,
Kweli watu wamepotoshwa. Guys, sasa huyu ndio pastor wenyu.
na waamini,
Shika, shika, shika asikate.
Ati huyu ndio pastor.
mkubali, mkubali
Shika asikate.
Eh.
sadaka kafara.
Fire in the mighty name of Jesus Christ.
Miungu, miungu. Nini tena?
Congratulations, Pastor Mathayo.
Nini tena?
Congratulations, Pastor Mathayo.
Nini tena Riaga?
Continue.
Continue.
Nini tena Riaga?
Ambia miungu wakubali.
Nilikuonya, si
Continue.
Congratulations, congratulations, congratulations.
nilikuonya? Mbona unanifuata?
Kila kitu ambayo inafanyika katika giza
Kila kitu yangu unaniharibu.
Amen.
itaonekana wazi.
Hata huku unakuja huku kwa nini sasa?
Kabisa.
Kila kitu ambayo inafanyika kwa
Fire in the mighty name of Jesus Christ.
Hii ni
giza
It shall be
maagizo yangu kati yangu na mipango yangu.
itaona.
exposed to the
Sasa nataka uambie
Mbona
light.
watu, okay.
unaniharibia? Mbona unaniharibia?
Nataka uambie watu
Eh?
Mbona unaniharibia?
dhabihu imeenda.
Mbona niharibia?
Dhabihu imeenda.
Mbona mnaniharibia?
Dhabihu imeenda.
That is not a normal dhabihu.
Mbona mnaniharibia sasa?
Okay, kila kitu.
Mbona mnaniharibia?
Hakuna mtu anakuharibia kitu.
Umehakikisha umeharibu maisha yangu.
Hey, Jesus Christ of Nazareth. Jesus Christ of Nazareth.
Hey.
Jesus Christ of Nazareth. Jesus Christ of Nazareth.
Ati anatafuta.
Jesus Christ of Nazareth. Anatafuta dhabihu.
Anatafuta dhabihu.
Anatafuta dhabihu. Anatafuta dhabihu.
Jesus. Fire in the mighty name of Jesus Christ. Jehovah Lord, you are the Alpha and Omega, the mighty creator, King of kings, Jehovah Lord. You said that no.
Yes, vipi vipi my amazing family, what's up my good people, is your boy here Mwenye kwa kawaida tunasema ni shukran. Kabla na baada ya kumaliza, definitely people, it is another day, it is another brand new day guys, na tunaona Mungu anafanya mambo ambayo inastahili in our life guys, na that's the reason why we have to appreciate God in each and everything yenye anafanyia katika maisha yetu my people.
Amen.
Na jinsi ambavyo mkoa tunatuona hapa guys, tuko na Alex hapa hivi na tuko na Gravins, na mambo bado inaendelea kukua moto definitely my people, na there is a reason why tumekuja hapa at least tukuje to update on one way or the other without wasting a lot of time. Alex, salimia watu and then uombe.
Yes. Guys, good afternoon. Yes, I'm glad to be with you guys at this particular moment. Na tunasema ni shukran. Cha muhimu guys, let us just maintain praying for each and everyone, si ndio? Yes, we have to fight. The aim is to emerge as a victor in this war, si ndio? Yes, kwa wote tukue tu ready for anything, si ndio? Yes, nashukuru. Let us believe and pray. Father, in the mighty name of Jesus Christ, Jehovah Lord, we bow you this afternoon for the tender protection, Jehovah Lord. You've enabled us once again to see this day, Jehovah Lord. We are not all that special, Jehovah Lord, that you've guaranteed us to see this day, but because of your holiness and merciful, Jehovah Lord, we just want to continue glorifying your name and worshiping you, Jehovah Lord, since you are the Almighty Father and the Abba Father, Jehovah Lord. May you continue blessing each and every one of us, Jehovah Lord, and even to us who are here, Jehovah Lord, may you continue showering us with enough powers of the Holy Spirit, Jehovah Lord, so that we may be able to emerge victors. For I pray, trusting and believing, in Jesus' name I do pray.
Amen, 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 amen.
Amen, amen, amen.
Yeah, guys, the main reason tuko hapa guys ni kwa sababu tuliambiwa ya kwamba there is something yenye Pastor Mathayo anajaribu kufanya ili a get back his powers, na akifanya hivyo akisucceed guys, one of us anaenda kukua mad guys, na kama hajafaulu guys, which means ya kwamba ile nini yake inaenda kumgeukia my people.
Amen, amen.
Na mliona jinsi ambavyo Pastor Mathayo alikuja pale kama amekasirika guys, na anaweza fanya anything in anything, anaweza fanya anything in return ili mmoja wetu akuwe mwenda wazimu guys, na hiyo ni kitu ambayo hatuwezi tukakubali ifanyike guys.
Yes. Yes. Anything. Yes. Yes.
Na jinsi ambavyo tuliambiwa ya kwamba we should put David in prayers because mambo ishaanza kukua moto, na kwa sababu a lot of things are happening, na lazima pia tufanye jinsi ambavyo inatakikana guys.
Na lazima izuliwe. Yes. Kabisa. Yes.
Mimi I'm not going to give up in this battle, liwe na liwalo, I have to succeed and I have to fight to the end.
Yes. Amen, amen.
Yeah, no matter what is going to happen, I have to fight to the end, my family.
Lazima tupiganie.
So I have dedicated myself into this work, na lazima nijue ya kwamba whatever yenye imenifanya nikakuwa hapa ni kwa sababu nilipewa mission guys.
Yes. Yes. Amen.
So guys, you saw Pastor Mathayo jinsi ambavyo alikuja kama pale amekasirika, anasema ya kwamba Nani alinialika katika kanisa lake?
Yes.
Ananiambia kwamba mbona nilipiga video kwa church yake.
Yes.
Ananiambia, ananiuliza maswali mengi hapa hivi, anataka Chantel, anataka sijui nini.
With all the threats.
So guys, today is ile day yenye tuliambiwa kwamba tukuje hii direction guys, na sijui tunaendelekea huku, na tuliambiwa kwamba we are going to find Pastor Mathayo akijaribu kufanya nini, akijaribu kufanya something.
Yes.
So hatujui ni nini hiyo anajaribu kufanya ili aregeshe wafuasi wake katika kanisa, lakini I think ya kwamba guys, in the video of yesterday, jinsi ambavyo tuliambiwa ya kwamba tunyamaze, tusikilize kila kitu ambacho tunaambiwa.
Something weird. Lazima. Yes.
I think ya kwamba guys, mlisikiliza siri zote za hawa watu ya seven pete, mapete saba, the seven rings.
Everything. The seven rings, bro.
Guys, kama uliwatch hiyo video, I think ya kwamba it is high time uanze kujua the seven rings, you know?
Hey. The seven rings and their roles.
Yeah, the seven rings and their roles, definitely. The seven rings and their roles.
Yes.
Kama huku watch your video, it is high time urudi kule na uwatch your video, at least you learn something, you know?
Yes.
Because our God is the greatest amongst all people. Our God is the greatest, na Mungu wetu ndiye ataendelea kukuwa Mungu no matter what is happening, my family.
Amen. Amen. Yes. Kabisa. Kabisa.
Na jinsi ambavyo tulisema ya kwamba sisi we are not giving up in anything and we have to find that casket guys.
Yes.
Najua hizi vitu zenye zinakuja mbele yetu lazima tudili nazo kwanza ndio tufike mahali ambapo ile casket inatakikana actually, my family.
Lazima. Lazima. Yes. Yes.
So without wasting a lot of time guys, wacha tuchukue tu in direction ambayo tuliambiwa na tunajua ya kwamba all is going to be best actually.
Hii direction, si ndio? Amen.
Yeah, so my family, the only thing you can do for us is just prayers.
Yes.
Prayers, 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 prayers.
Prayerful.
Because I believe ya kwamba wherever prayers are induced, kila kitu inakuanga inakuanga sawa definitely.
Kabisa. Yes. Sawa. Inakuanga imenyooka.
Ya kila kitu inakuanga imenyooka. Na sasa mimi siwezi kubali Pastor Mathayo afanye something very weird.
Kabisa. We cannot allow that.
Yeah, ati arudishe wale wafuasi wenye walitoka kwa kanisa lake.
Eh?
That is something we cannot kubali. Yeah. Hiyo ni kitu ambacho hatuwezi tukakubali.
Unajua chenye inanifurahisha ni kwamba kile ambacho amekuwa akifanya kwa giza, it was brought to light.
Yes. Yes. Yeah.
Yeah. It was brought to light na lazima kila kitu ikuwe destructed.
Na uliona vile jana amekuja pale bro, amekasirika, eh?
Yeah? Yes.
Alikuwa amekunja sura na alikuwa anaongea kama amefunika sura bro.
Hey, hey. Amefunika sura bana, hataki.
Alikuwa amekasirika vibaya sana.
You can imagine.
Yes.
Lakini shetani ni mwongo.
Yes.
Na unaona tena amepewa ile kipaji ya kuhubiri. Sijui ile ni kama ile power tena aliongezwa na watu, si ndio?
Yes. Yes.
Eh?
Yes.
Guys, have you ever seen pastor mwenye anahubiri akifunika macho? Did you notice that?
Yeah, niliona.
Yaani macho imefungwa tu 24 hours.
Alafu umejua aliona ni kama we are threat to his church.
Yes. Yes.
Na imagine bado tujaenda pale hata tukaexposia watu ile church na ile kitu ambacho tuliona katika ile kanisa, unaona?
Imagine. Yes.
Na ndio ashaanza kuregret everything yenye inafanyika. Na sasa tungeenda pale na tunge expose each and everything yenye tumeona, ingekuwa vipi bro?
Eh? You can imagine. You can imagine.
Alafu to make the matters worse, pia anasema ya kwamba anataka Chantel.
But
Na Chantel hatuwezi tukampatia because huyu ndio sasa ni kama key yetu, unaona?
Chantel hatuwezi kumrelease sahi. Kabisa.
Yeah, hiyo ndio.
Hatuwezi mpea, hatuwezi mpea kabisa.
And then umeja ile key ambayo tulichukua imefanya mambo mengi bro.
Hata afanye nini?
Ile key, imagine huyu bado ni Pastor Mathayo tu, hatujaenda kwa wengine.
Sana, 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 sana. Hatujaenda kwa wengine.
Hatujaenda kwa wengine. Guys, wangapi wanasema kwamba tufanye haraka tuende kwa wengine, tumalizane na huyu Pastor Mathayo and then tuende kwa mwingine, because I believe there are so many.
How many? How many? Yes.
I believe they are so many.
Wako wengi, wako wengi sana.
Yeah, they are so many. That is what I believe. Ya kwamba wako so many. Na it is us to expose them.
Yes.
It is us to expose them.
Ya, ulisikia mjinga akiongelea ile sijui ilikuwa the fourth ring ama the third ring yenye sasa inapatia hawa wajinga nguvu na kuweza kukua na large congregation, large mass of numbers.
Yes. Yes. Yes, nilikuwa nimesikia ya kwamba ati hiyo ndio sasa akisema Holy Ghost fire, kila mtu ako chini.
Eh? Holy Ghost fire. Ako chini hivi.
Kila mtu ako chini na anasema Mathayo ndio ametosha.
You can imagine.
Mathayo ndio ametosha.
Eh?
So, I believe ya kwamba God is trying to use the vessels at least akufunza watu whatever that is happening kwa ulimwengu.
Yes. Kabisa. Si ndio? Yes.
That is what I believe ya kwamba Mungu anajaribu at least watu wajaribu kulearn na wajue whatever that is happening kwa ulimwengu ni hii na hii na ile.
Yes. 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 Kabisa.
Unaona?
Yes.
That is what I believe.
We.
Guys, let us just put our hope and trust in God, and I believe ya kwamba Mungu atatuwezesha na tutashinda hii janga tukiwa pamoja, si ndio?
Yes. Yes.
Yeah, that is what I believe ya kwamba bro, bro,
Kabisa. We are fully prepared and armed. Eh?
tulia, tulia, cameraman. Tulia kwanza, Kwanza. Tulia.
What?
Cameraman, tulia kwanza.
Riaga.
Nyamaza, nyamaza.
Mungu,
Nyamaza.
nimekuja mbele yenu niombe msamaha, nikinyenyekea, niwaletee sadaka, mniongeze nguvu na umaarufu na mamlaka. Ewe Mungu miungu, mkubali sadaka yangu ambayo nimekuja nayo mbele yenu, niongezee nguvu, umaarufu na ushawishi,
Jesus Christ.
Acha tuone.
niendelee na huduma yangu na mambo yangu jinsi yalivyo kawaida.
Acha tuone bado. Jesus.
Mkubali sadaka zetu, mkubali sadaka yangu ambayo
Hizi ni nini? Hizi ni nini, guys?
Wacha kwanza malize kuomba.
hivi nawaletea, nawatolea kwa roho mkunjufu.
Ndio at least watu wajue kinafanyika.
Wajue.
Ati roho mkunjufu.
Ninawaheshimu, ninawaogopa, ninawaheshimu, ninanyenyekea.
Roho mkunjufu. The black.
Na hii sinia, hii sinia.
Mkubali sadaka ninayowatolea, nikikuja nikiomba usamaha.
The black mbuzi. The black mbuzi.
Tulia kwanza.
Mkubali sadaka, mkubali kafara. Ewe miungu, ewe miungu,
Ati miungu. Jesus Christ.
Mungu.
ewe miungu, mkubali sadaka,
Jesus Christ. Jesus Christ.
Jesus.
mkubali sadaka ninapowatolea hapa mahali mliponiangisha
Jesus.
Kwa hivyo hapa ndiye amekuja kujiongeza nguvu.
kwa yale makosa yaliyofanyika.
Eh.
Nimekuja kuomba usamaha,
Jesus.
nimekuja na dhabihu hii
Fire in the mighty
Hii ndio dhabihu
ya
name of Jesus.
yao.
kafara hii
Dhabihu.
Guys, unasikia? Hii ndio dhabihu yao.
katika ulimwengu wetu,
Hata wasikiza muunge pole pole.
Dhabihu.
katika ulimwengu wetu nipate nguvu,
So yeye pia ako na dhabihu yake.
So tunaona dhabihu yake.
umaarufu, ushawishi.
The black mbuzi.
Nawaomba, nawaamini miungu yangu,
Kweli watu wamepotoshwa. Guys, sasa huyu ndio pastor wenyu.
nawaamini,
Shika, shika, shika asikate.
Ati huyu ndio pastor.
mkubali, mkubali
Shika asikate.
Eh.
sadaka, kafara.
Fire in the mighty name of Jesus Christ.
Miungu, miungu. Nini tena?
Congratulations, Pastor Mathayo.
Nini tena?
Congratulations, Pastor Mathayo.
Nini tena Riaga?
Continue.
Continue.
Nini tena Riaga?
Ambia miungu wakubali.
Nilikuonya, si
Continue.
Congratulations, congratulations, congratulations.
nilikuonya? Mbona unanifuata?
Kila kitu ambayo inafanyika katika giza
Kila kitu yangu unaniharibu.
Amen.
itaonekana wazi.
Hata huku unakuja huku kwa nini sasa?
Kabisa.
Kila kitu ambayo inafanyika kwa
Fire in the mighty name of Jesus Christ.
Hii ni
giza
It shall be
maagizo yangu kati yangu na mipango yangu.
itaone.
exposed to the
Sasa nataka uambie
Mbona
light.
watu, okay.
unaniharibia? Mbona unaniharibia?
Nataka uambie watu
Eh?
Mbona unaniharibia?
dhabihu imeenda.
Mbona niharibia?
Dhabihu imeenda.
Mbona mnaniharibia?
Dhabihu imeenda.
That is not a normal dhabihu.
Mbona unaniharibia sasa?
Okay, kila kitu,
Eh?
Mbona mnaniharibia?
hakuna mtu anakuharibia kitu.
Umehakikisha umeharibu maisha yangu.
Hey, Jesus Christ of Nazareth. Jesus Christ of Nazareth.
Hey.
Jesus Christ of Nazareth. Jesus Christ of Nazareth.
Ati anatafuta.
Jesus Christ of Nazareth. Anatafuta dhabihu.
Anatafuta dhabihu.
Anatafuta dhabihu. Anatafuta dhabihu.
Jesus. Fire in the mighty name of Jesus Christ. Jehovah Lord, you are the Alpha and Omega, the mighty creator, King of kings, Jehovah Lord. You say that no weapon fashioned against our people, Jehovah Lord, shall ever prosper in the mighty name of Jesus Christ, Jehovah Lord. May you continue showering us with the enough powers of the Holy Spirit, Jehovah Lord, so that we may be able to scatter and to destruct all the evil plans
Thank you, God. Thank you, God. Thank you, God. Thank you, God.
Unaniingilia?
plotted against this environment, Jehovah Lord.
Thank you, God. Thank you, God.
Unaingilia biashara yangu.
Lazima tuweze kuangamiza haya yote na kuharibu katika jina la Yesu.
Sasa wapi hiyo dhabihu wangu? Wapi dhabihu?
Hey.
Mbona mnanistua?
Jesus. Sasa Pastor Mathayo.
Why do you confuse me?
Okay, leta kisu kwanza.
You keep on, mbona mnajaribu?
Leta kisu. Leta kisu kwanza.
Kwa nini mnashinda mkinifuata?
Hakuna mtu amekufuata.
Nilikuonya, si wewe bado ni Riaga.
Mimi ni Riaga sijakataa.
Yule kijana alikuja kwa huduma yangu.
Eh?
Ukuja tu ukakuja tu kama mtu unapiga piano tu. Sasa umejifanya sijui nani, unanifuata na nilikuonya.
Okay.
Mpaka pahali nataka nitoe dhabihu.
Hey.
Sasa hii ni dhabihu gani? Dhabihu ya black?
Inakuhusu nini?
Ha?
Inakuhusu nini?
Hii ni dhabihu gani, Pastor Shuali?
Inakuhusu nini?
Wait.
Mbele ya Mungu shuali, mbele ya Mungu
Inakuhusu nini?
So hapa ndio umekuwa ukijiongeza nguvu.
shuali. Mbele ya Mungu shuali.
Inakuhusu nini na nguvu zangu?
Ha?
Maisha yangu ya kuhusu nini?
Nguvu za mashetani.
Ya nini hiyo? Ni wewe unajua. Umeona shetani?
Eh?
Na shetani ndio yeye.
Unafuata shetani ama ni mimi mnanifuata?
Okay, nikuulize.
Si ni mimi mnanifuata?
Okay, mbuzi ya black unafanya naye nini ya shuali?
Inakuhusu nini?
Ha?
Hey, hey. Fire in the mighty name of Jesus
Nani kaumba mbuzi black?
Ha?
Christ.
Mbuzi ya black si ni Mungu kaumba?
Fire in the mighty name of Jesus Christ.
Na sasa ni dhabihu kivipi?
Mbona sasa
Jehovah Lord, you are the Alpha and Omega, the mighty creator, King of kings.
Hiyo ni dhabihu kivipi?
inakuhusu nini?
Ndio nakuuliza.
You say that no weapon
Hiyo ni dhabihu
Ni wewe na
fashioned against our
kivipi?
kutolea dhabihu.
Hakuna mtu unatolea dhabihu.
Na basi mbona wanifuata?
Okay, ni dhabihu kivipi? Hiyo ndio swali langu.
Mbona wanifuata?
Hiyo ni hakuna mtu anakufuata tafadhali. Hakuna mtu anakufuata, hakuna mtu anakufuata.
Wachana na mimi. Sasa mimi nataka dhabihu yangu.
Tunauliza tu ni dhabihu kivipi? Ha?
Nataka dhabihu yangu.
Hakuna, kwani kuna mtu amechukua dhabihu yako?
Nisipohitimisha haki.
Fire in the mighty name of Jesus Christ.
Usipohitimisha nini itafanyika? Nini itafanyika?
Sijui.
Guys, nawaambia ya kwamba kila kitu itawekwa wazi, kila kitu itawekwa wazi, kila kitu itawekwa wazi.
We have to expose all this.
That is what I believe.
Nisipohitimisha hii dhabihu hii.
Hakuna kitu kama usipohitimisha.
Hii dhabihu hii
Riaga, unajua bado anajaribu kutuma agents wake all over.
Hakuna kitu.
nisipohitimisha hii dhabihu hii mnaharibu hii.
Anajaribu kutuma agents all over.
Okay, nikuulize, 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 nikuulize pastor, hebu leta hii kisu kwanza.
Mnajua mnavuruga nini? Na ya nini ukuje?
Hapana, leta hii kisu kwanza. Leta hii
Bring
Ya nini?
kisu.
the knife.
Bring the knife, bring the knife, bring the knife,
Ya nini?
Surrender the knife.
bring the knife.
Ya nini?
Cameraman, shika hii
Look at you.
Ya nini?
kisu, shika hii kisu.
Ya nini?
Nikuulize, mbona unafanyia watu
What's wrong with you?
Hapa nimefanyia na mtu nini?
wa dunia hivi? Ha? Ha?
Nimefanyia mtu makosa gani?
Si tumesikia ukisema ya kwamba unataka kujiongeza nguvu
Ni ukweli.
Kwa ajili mazuri yangu, kwa ajili yangu.
kwa
Ya
Acha mazuri yako.
mazuri yako.
kuhusu nini? Hiyo nguvu si ni yangu. Mimi najua vile naitumia. Najua upungufu wa hiyo nguvu. Najua vile nguvu yangu kwanza ni wewe ulivuruga. Wewe ndio ulinipokonya nguvu.
So sahi, okay, sahi hauna nguvu, ulikuwa unataka kujiongeza hiyo nguvu.
Niko nayo lakini nataka niongeze, na inakuhusu nini tafadhali?
Unataka kuongeza nguvu mingi.
Ni siko hapa nijadiliane na wewe kuhusu nguvu yetu.
Okay.
Na hakuna kitu unafaa kujua katika ulimwengu wetu.
Na mbona unaongea ukifunika macho?
Hakuna kitu najua.
Hiyo ni mambo yangu baba. Mimi sio mtu vile unafikiria.
Hiyo ni mambo yako.
Eh?
Wewe si mtu vile.
Msinione vile mnafikiria, na tafadhali mungeniwacha.
So you are impossible.
Kama mungejua mimi ni nani, mungewachana na maisha yangu.
So you are impossible. Hey.
Mungewachana nayo.
Mimi ni okay, mimi wacha tu nikwambie.
Hii kitu mnajaribu kufuatilia ni refu kushinda akili yenu.
Mimi nitakufuatilia, inashinda hadi wazee.
Hii inashinda wazo yenu. Hamutafikia. Hamutafikia. Tumejaribiwa na wengi. Na wewe utaisha tu.
Na sisi si hao wenye, okay, sisi si hao wenye wamekujaribu ama wewe ni umewahi jaribu huyu?
Utaisha tu.
Nimejaribu nani?
Tafadhali, tafadhali.
Huyu pepo ninakutana na yeye, nakutana na yeye wapi?
Nataka dhabihu yangu.
Unataka dhabihu yako? Unataka hey guys, this is so serious.
Unaona dhabihu yako imekuja.
So dhabihu kama imerudi kwao, how is that one our concern?
Ni vile mmekuja, mimi nyinyi mnajua vile mmekuja na sijui mpango yenu na hiyo dhabihu yangu mpaka inatoweka.
Dhabihu imerudi kwao. Okay. Mimi kitu nataka uambie watu.
Nilikuwa hapa nimeshikilia
Okay.
Hey.
Okay, mimi kitu nataka uambie watu, kitu nataka uambie watu mbele, kuna watu wanakutazama hapa.
watu
Kitu nataka uambie watu ya kwamba hizi vitu ulikuwa unafanya ni za uongo. Hiyo that is simple.
Ni za uongo kwa kusema ukweli.
That simple, very simple. Ambia tu watu ya kwamba hizi vitu zenye nimekuwa nikifanya kama pastor ni vitu za uongo.
Ni za uongo. That is what we need.
Hakuna vitu zenye zinafanyika kama miujiza katika kanisa lako. Just tell people.
ya wahusu nini sasa? Na watu wanataka miujiza. Si watu wanataka miujiza, wanatoka kwa makanisa wanakuja wanataka miujiza. Na hatuwavuti na nguvu, hatujatumia force. Si wanawacha makanisa Makatoliki, Maanglikani, makanisa Mabaptist, wanakuja yetu tuwafanyia miujiza. Si ndio? Si ni watu wanataka miujiza?
Wow, guys, kumbe ni nyinyi mnataka miujiza? Kumbe ni nyinyi mnataka miujiza?
Ni watu wanataka miujiza. Hiyo mambo yenu mnahubiri, hubiri, hubiri ya haki nini? Yesu atakuja, atarudi. Watu hawajaona, wanataka ya kuona.
Wanataka kitu wanaona sahi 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 sahi.
Na ndio miujiza, na haikuhusu.
Continue exposing yourself.
Haikuhusu.
Wanataka kitu wanaona sahi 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 sahi.
Mimi nataka nifanye
Hey.
Yes.
dhabihu zangu, nitoe kafara zangu.
Kanisa irudi vile ilikuwa.
Sio hata kanisa, iko mambo mengi hata inashinda mawazo yako.
Yes.
Beyond the church.
It is beyond the church.
Oh.
Na hii ni mambo ni mingi hata na maserikali nini, hata siwezi kufafanua. Iko mbali sana na akili yako.
Iko mbali sana.
Wachana nayo.
Na sasa mbona ukuje ufanye oh.
Na ukijaribu kufuatilia hii utaisha.
Yeah. And mimi, I will never give up. I am not going to give up, and I shall never give
Utaisha.
You will never give up.
up, and I can never give up.
Yes.
That one I'm telling you for the truth. I will never give up.
Nakwambia utaisha hata kabla ujue hii kitu najaribu kufanya, we utaisha.
I cannot give up. I tell you the truth. Mimi siweziisha, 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 siweziisha,
Wengi wameisha. Wengi, wengi,
Hey.
siweziisha. Ati wengi wameisha.
wengi, wengi.
Fire, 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 follow me.
Mnaingilia, mnajaribu kuingilia hata wito yangu, vile niliitwa, mipango yangu ya huduma, mnajaribu kuingilia, kuchafua chafua.
Fire, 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 follow me.
Na nilikuonya.
And the days of Pentecost,
Wengi walijaribu wakaisha.
Nilikuonya.
fire, follow me.
And I can see you are just a very bado kijana.
In the days of Pentecost.
Angalia tafadhali, shughulika na maisha yako. Ulimwengu wa kiroho wachana nayo. Umezaliwa ukazikuta. Wachana nayo.
Riaga.
Inakuzidi fikira.
Hey.
Riaga.
Jehovah God, you are Alpha, you are Omega, my God and my Father, you are the most wonderful God, Jehovah God.
Adonai is your name, Jehovah Lord.
We glorify your name, Jehovah Jireh, at this particular moment, Jehovah
Fire in the mighty name of Jesus Christ,
Hiyo
Jireh, because there
Jehovah Lord.
majina mnajaribu kusema hiyo maneno mnajaribu kusema hiyo maombi.
is no any other God like you, Jehovah God. We worship your name, Jehovah God. Thank you, my God and my Father, because you are the most wonderful God, Jehovah Jireh.
Itarejea dhabihu yangu hapa. Kafara yangu itarudi hapa.
Glory compassion against our people, Jehovah
Thank you, my God, Jehovah Jireh, for whatever that you are doing to
Na mjui niligharamika
Lord.
us, my God and my Father.
namna gani nikitafuta.
My God and my Father, thank you for revealing for us this truth, Jehovah God.
Mimi hata mkiomba mpaka nini, muombe damu itoke hapa.
In the mighty name of Jesus Christ, you are wonderful God, Jehovah. Oh, my God and my Father, upon mentioning your name, Jehovah Jireh, even the kafara disappears, my God and my Father.
Nataka kafara. Kafara yangu nimekuwa nayo hapa. Kafara yangu ilikuwa hapa.
Upon mentioning your name, my God and my Father, even the kafara disappears, my God and my Father.
Ikirudi, hata ikirudi nitajua hiyo Mungu yenu inafanya kazi.
In the mighty name of Jesus Christ, you are a wonderful God, Jehovah God.
Sababu nimekuwa haya, kama nyinyi ndio mna miujiza ya kweli, hiyo kafara yangu irudi hapa.
Thank you, my God and my Father. Lord Jehovah Jireh, you are a wonderful God.
Kama yenu ndio ya kweli, kama nyinyi ndio miujiza ya ukweli, kafara yangu irudi hapa.
Oh, my God and my Father, hakuna Do not put your God into temptation.
Kama yenu ndio ya haki na mna challenge mna challenge miujiza zetu.
You should not put God into temptation. That is what I believe. Never put God, your God, into temptation.
Miujiza zetu ni mingi, watu wameona na wakaamini na wakatoka kwa hiyo makanisa mnamaweka huko na mafundisho maneno maneno, hakuna kitu wanaona.
Yes. Unasema kwa kanisa lako
Kama mna miujiza ya haki, kafara yangu irudi hapa.
Hii.
Sasa hapa ndio utajua.
So anajaribu kutuweka kwa temptation.
Kama itarudi hapa, nitawacha niseme nyinyi ndio mko na miujiza ya haki. Kama kuna, wacha niendelee na zangu. Wacha niendelee na zangu. Najua vile zinanifaidi, najua vile zinanipeleka.
Even God, even Jesus told the Satan that you should not put God your Lord into
Kafara yangu. Kafara yangu, kafara yangu.
Into
Kafara yangu.
temptation.
temptation.
Mimi hakuna kafara nitakupatia.
Kafara yangu.
Hakuna kafara nitakupatia.
Kafara yangu Riaga.
Mzee, hakuna kafara nitakupatia.
Nenda utafute mali ilikuwa.
For your information, hakuna kafara ambaye nitakupatia no matter what is happening.
Kafara yangu Riaga. Kafara yangu nilikuwa nayo.
Hakuna kafara ambaye itafanyika. Hakuna kafara ambaye nitakupatia na hakuna fakara ambaye itawahi fanyika.
Nilikuwa nayo hapa kafara yangu.
No matter what is happening, hakuna kafara yenye itafanyika.
Kafara yangu nilikuwa nayo hapa. Na nimeagizwa
Hakuna.
Amen, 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 amen.
nitoe.
Umeagizwa utoe.
Nimeagizwa katika ulimwengu. Sababu ulimwengu lazima uende na sadaka. Nimeagizwa nitoe hiyo.
Hey. Me, I don't care mtu amekuagiza.
Tafadhali.
I don't care kama umeagizwa.
You will care, you will care.
I don't care anything and I don't give a damn.
You will care. Ujui ile ujui unaongea na ujui unakabiliana na ulimwengu gani? Ujui ni vile ujui. Kama ungejua hata ungesa disappear. Ni vile ujui.
Pengine milimani utanituma niende, pengine mabondeni
Ujui ile nguvu iko behind. Ujue ile nguvu unajaribu kuchallenge. Who are you?
Mathayo,
watakani.
Mathayo, Mathayo,
Ndimi. Ndimi hapa.
mama hana amani nawe.
Eh?
Mama hana amani nawe kamwe leo hii, Pastor.
Ati pastor,
The queen is not happy with you.
I'm sorry.
ati pastor.
Nilikwambia dhabihu uitoe mahala ambapo hautapatikana.
I'm sorry, nilipanga but against my wish.
Mbona wamekupata?
So you are doing work for these idiots.
You can imagine. He has admitted today.
Shika hili.
Mbona wamekupata?
Wamenifuatafuata ni
Ulitoka mapema ama ulichelewa?
kama nilichelewa.
The queen
Naomba nisamehewe tu.
told us very well that this is one of the holy grounds where we would do the sacrifice.
The holy ground.
Ni hivyo na nimejaribu sana lakini hao wamenifumania tu wakinifuatafuata.
Saa 6 ya usiku wa kuamkia leo ulifaa uwe umekamilisha kutoa dhabihu. Mbuzi nyeusi iliyotoka Kongo ulipewa ama hukupewa?
Nilipewa. Amenivuruga hata kashatoweka, sijui ameipeleka wapi.
Ni maana kwamba ulichelewa wakakupata.
Naomba usamaha, naweza
Na ujue the same time you were coming here, they were aware. They were aware. The saint was aware. And that is why we wanted you to come as early as possible before the mortal Riaga would have woken up.
I'm sorry.
We saw it good that at midnight they are weak and very sleepy.
Eh?
They sleep when we run tall. Now see, the other time it was me who failed the queen, and the kingdom was very angry. Oh, Mathayo, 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 Mathayo.
I'm sorry.
Nimekuita mara ngapi Mathayo?
I'm sorry.
Mathayo, sina uwezo wa kukusaidia.
Naomba tu uangalie njia.
Maana wakati
Nimekosea.
uliletwa kwetu,
Naomba usamaha.
uliomba usaidiwe
Na niliahidi sitaharibu sheria.
na uliahidi
Wacha watoe siri. Wacha Mathayo sasa atoe siri.
sheria utazifuata zote.
Toa yote. Toa yote.
Niliahidi nitazitunza.
Ehe.
Mbona sasa leo hii unashindwa kuamka saa 6 ya usiku?
Nimejaribu, ni udhaifu.
Udhaifu ulikuwa umetoka wapi?
Kukawa udhaifu na hali ya anga.
Ulikuwa na wanawake?
Hapana.
Ni nini hicho kilicho kuchelewesha?
Mvua kanyesa, usingizi kazidi.
Kati ya mali na mvua utaheshimu gani?
Naomba usamaha, nimekosea.
Na kuuliza tena mara ya mwisho, maana hasira na mori zanipanda.
Nimekubali makosa.
Expose yourself. Expose yourself.
Nimekubali makosa tu, naomba usamaha.
Tulielewana vizuri kwamba utayatii maanani maagizo yote ya kidini yetu.
Niliyajaribu lakini nikashindwa kama binadamu.
Yaani usingizi.
Naomba usamaha, sitafanya makosa mara nyingine.
Usingizi inafanya
Sitarudia kosa. Nipewe nafasi nyingine.
hamna nafasi tena.
Hey.
Hakuna nafasi tena. Hamna.
Hey, I'm finished.
Sijui
Oh, I'm finished.
vile ningekusaidia.
Hey, I'm finished.
Mighty name of Jesus.
Maana hata mimi nina kesi bado.
Naomba njia ingine.
Fire, fire in the mighty name of Jesus Christ.
Maana hata mimi bado nina kesi.
Tafadhali angalia njia ingine.
Yes. You thought you were wise.
Tafadhali njia ingine.
You thought you were wise. Continue exposing yourself.
Tafadhali naomba njia ingine.
Continue exposing yourself. Yes.
Nisimalizike jinsi hii.
Leo ndio ile siku.
Nisimalizike namna hii.
Yes.
Nisifilisike hii. Naomba njia ingine.
Yes.
Naomba njia mbadala.
Fire, fire, fire.
Naomba njia mbadala.
Fire, follow me.
Naomba njia mbadala.
Fire, fire, fire.
Ndugu yangu, ningekusaidia,
Njia ingine.
Fire, follow me.
lakini uwezo wangu haupo tena.
As the days of Pentecost,
Kai.
Maana mama ameingizwa hasira
fire, follow me.
na
Kwani
As the days of
kupandishwa mori.
hakuna usamaha katika ulimwengu wetu?
Pentecost, fire, follow me.
Unavyoniona hivi, nina kesi kubwa na mama. Maana senti wao alinipokonya mali yangu.
Eh?
Kule katika ulimwengu wengine kuna usamaha, huku kwetu hakuna, hamna usamaha jameni.
Sikiza ndugu yangu, usibishane na mimi, maana nina cheo kubwa kule.
Kai. Ni kweli.
Naomba uniheshimu.
Ni kweli, ni haki.
Magari nani alikupa? Si ni mimi?
Mimi, wewe ulinipea gari.
Pesa nazo nani alikupea?
Ni wewe kubwa.
Naomba heshima na heshima idumu. Lakini kwa wakati huu nimeambiwa na nimeonywa ni kuadhibu kinyama.
Nione huruma.
Eh? Hey.
Maana dhabihu ile imekimbia. Sasa mama anataka damu sio ya mnyama.
Yes. Yes.
Mama anataka damu ya binadamu.
Yes. Fire in the mighty name of Jesus Christ. Fire, fire in the mighty name of Jesus Christ.
Damu ya binadamu.
Jehovah Jireh, you are the Alpha and Omega, the mighty creator, Queen, King of Kings, Jehovah Lord.
Damu ya binadamu.
You said that you shall never let us down.
Inaweza kuwa mtoto wangu, mke wangu,
And today we have seen it, Jehovah Lord. And we've always seen it, Jehovah Lord.
ama mzazi wangu jameni.
May you continue conquering, Jehovah Lord. We want to continue speaking protection in this your kingdom, Jehovah Lord.
Hii ulimwengu hauna usamaha.
For I pray, trusting and believing.
Hey,
Jesus. We?
ulimwengu hauna usamaha.
Naomba nikuonye kaka.
Naam.
Naomba nikuonye ndugu Mathayo.
Naam. Naam.
Mama hapendi ubishi. Unajua vizuri sana. Nami mwenyewe sipendi ubishi.
Naam.
Ukivunja sheria twakuvunja.
Eh?
Sijui unanielewa?
Naelewa.
Pastor Mathayo.
Naelewa haya.
Kila wiki ni tabu. Mama hana amani. Wiki ile tabu nilileta. Wiki jana tabu. Na vile vile hata naona hii wiki ijayo tabu zitazidi. Na hili tuepuke hayo, lazima dhabihu ya binadamu. Mama hataki ya mnyama, hataki ya kuku, wala ya mbuzi, wala ya kondoo, wala ya ng'ombe.
Eh? Self-sacrifice. Yes. Yes. Ajitoe sasa.
Hata ya kuku mama hataki. The queen want human blood and it's wanted.
Hey. Gravis, unasikia? The queen wants human blood. Hey. Indeed.
Mathayo,
Mimi hapa
umefanya vibaya.
naomba usamaha.
The queen told me that she has known that one of these people are within our kingdom. And is Following everything we do, there is a betrayal in between in the kingdom.
Protection. Protection. Protection after protection.
Na Queen ameniambia ashajua. Sasa hivi ananipa habari kwamba damu yako sasa haitahitajika. Piga magoti chini nikuombee.
Eh?
Piga magoti chini nikuombee, Mathayo, na nikupe habari ambayo mama amenipa.
Mimi hapa.
Nyooka nikuwekelee mkono.
Mimi hapa.
Mama, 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 mama. Mama, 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 mama.
Which kind of prayer is this? Guys.
Amka, umesamewa.
Eh.
Asante.
Kuna huyo mama shamjua.
Asante.
The queen already know who the betrayer is.
Asante.
And is from this kingdom. He has been sent to come and cause havoc within our kingdom.
Asante.
His blood is what we are going to feast on.
Shindwe.
And the journey begin today, midnight.
You will not make it in Jesus' name. You will not make it in Jesus' name.
Pastor Mathayo.
You will not make it in Jesus' name.
Yes. Yes, sir.
Unaona yale maji? The water we gave you so that you pour at the entrance of your church.
Yes. Yes.
I can see it is still available.
Yes.
I want you to listen to me. Pete zako saba nimezirudisha.
Asante.
Ukirudi chumbani chako cha siri
Hey.
utaipata hapo kwenye kona.
Asante.
Ziko hapo hizo pete saba.
Jesus.
Asante.
Gravis.
Unaona hayo maji?
Maji.
Kabla haujazivaa zile pete saba.
Yes.
Jesus. Find the mighty name of Jesus Christ.
Sikiza ndugu yangu.
Fire in the mighty name of Jesus Christ.
Sikiza ndugu yangu. Unanipata?
Napata vizuri.
Utazipata kwenye kona. Unanielewa?
Naam.
Chukua yale maji. Weka mililita 200 kwenye beseni.
Maji.
Mililita 200.
Maji.
Ziingize ndani zile pete, ndivyo uzivae. We have restored the powers we gave to you.
Maji.
You are powerless before the kingdom of Lord.
Asante. Asante.
Kuna huyo mmoja na kutuma wewe Alex, na usikize vizuri sana.
You are powerless. I'll not take your instructions in the mighty name of Jesus Christ.
Kama kuna yule mliyemtuma in our kingdom, be aware you will find his body dry of blood.
You will not make it in Jesus' name.
Will terminated.
And the hunting.
He is a vessel.
Sikiza na usikize. Queen anamjua. Pengine mimi sijaonyeshwa rangi yake. Naomba usikize vizuri. Kama kuna yeyote mliyemtuma akatuangaishe, damu yake tutaitafuta kuanzia leo saa 6 usiku.
Leo.
Muda wangu umeisha.
Graphis, unasikia vitisho? Vitisho baridi.
Muda wangu unaisha.
They don't know the war that they have just initiated. Yes.
Pastor Mathayo,
You will continue facing the wrath.
Naam.
utayafuata hayo masharti?
Nitayafuata.
Utayafuata hayo masharti?
Nitayafuata.
Mara ya tatu nakuuliza, utafuata hayo masharti?
Ndiyo, nitayafuata.
Mara ya nne nakuuliza, utayafuata?
Ndiyo, nitayafuata.
Mara ya tano utayafuata?
Ndiyo, nitayafuata.
Mara ya sita utayafuata?
Ndiyo, nimeapa nitayafuata.
6.
Unajua ahadi zetu lazima zitimie sita.
Eh?
Ndio lazima tufuate 6 6 6. Nina imani haitachukua wiki moja ndugu yangu Mathayo,
Naam.
kama utayafuata hayo masharti. Naomba niondoke, maana leo nilikuja ni kuadhibu. Naarifiwa kwamba mkubwa wao anaweza akatokea wakati wowote, na leo siko tayari kwenye vita.
Siko tayari kwenye vita.
Njia zako zimefungwa zote, hakuna mahali unaenda. Hakuna mahali unaenda.
Sikiza ndugu mdogo, nimekuambia leo hii sitaki vita, ila ukiitisha utaipata.
We are not threatened in the mighty name of Jesus Christ.
Nahisi kwamba muda wangu wa kutoka.
We shall continue to weaken you in the mighty name of Jesus Christ. Fire in the mighty name of Jesus Christ.
Naomba
You are Alpha and Omega. We worship you, our Lord.
Bwana Mathayo,
You are worthy to be praised.
naomba niondoke nawe,
You are Alpha and Omega.
maana muda wangu umeisha.
We worship you, our Lord.
Naomba tuondoke.
You are worthy to be praised. We give you glory, Lord, as we honor you. We give you glory, Lord, as we honor you. You are wonderful. You are worthy, O Lord. You are wonderful. You are worthy, O Lord. We give you glory, Lord, as we honor you. We give you glory, Lord, as we honor you. You are wonderful. You are worthy, O Lord. You are wonderful. You are worthy, O Lord. Amen. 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 Fire in the mighty name of Jesus Christ, Jehovah Lord, you are the Alpha and Omega, the mighty Creator, King of Kings, Jehovah Lord. You say that no weapon fashioned against your people, Jehovah Lord, shall ever prosper in the mighty name of Jesus Christ.
Alex, why have you disappointed me?
Jesus.
You only know how to pray when the demon is away. Yet when the demon is here, you can't even open your mouth to pray. Why have you disappointed me? I ask again, why have you disappointed me? You only know how to pray when the demon is away. But when the demon is here, you can't even open your mouth to pray.
Saint, I'm sorry.
Sorry cannot change any situation as at now, because the situation is worsening. I could not appear here because they have already noticed that one of my servants is in their kingdom giving information.
Yes.
Are we together?
Yes. Yes.
That's the reason why I could not appear with immediate effect.
Yes.
I went to check upon him, and I can tell you that his life might be in danger because they have known.
Jesus.
They have known. I told you to stand with him, but people, only few people are standing with him, or only few people stood with him.
Yes.
Will they be happy if the soldier in war dies? They have known. They have known. They have known that one of them or one of you is already in the battlefield. I instructed you to come here so that you could see whatever that Pastor Mathayo was trying to do. He was trying to initiate himself into the kingdom so that he could bring back his members back to the church.
Yes. Jesus.
Are we together?
Yes.
And I tell you, David's life is in danger.
Yes.
They have known.
Jesus.
And the main reason why they have known is because my people left David alone.
Oh, Jesus.
You left David alone. Are we together?
Yes.
Are we together?
Yes.
I told you that a soldier should be stood with in the battlefield.
Amen.
And this one means tonight is going to be a night of war, a night of battle, and a night of standing with our soldier so that he can win the victory.
Jesus. Yes. Yes.
Are we together?
Yes.
He is the one who has been appointed to come back with a coffin.
Amen.
Or should I take him before he can accomplish his mission?
No, please.
Can I take him back before he can accomplish his mission?
No. No.
You can see how their kingdom, they are very busy doing each and everything that they need. If you do not pray, you are going to lose this battle.
Jesus.
But if you pray, this battle, you are going to win.
Yes. Amen.
Are we together?
Yes.
It is only a matter of standing with that soldier.
Yes.
So that you can accomplish this mission once and for all.
Amen.
Failure to which, be my guest.
Yes.
What did I say?
It is the moment we need to stand with the soldier. Failure to which,
Failure to which,
yes.
Be my guest. Are we together?
Yes.
This war is not an easy war.
Yes.
But David must come home with a victory.
Amen.
Only if you stand with him.
Yes.
And only if you stand with him. Are we together?
Yes.
I told you the queen is already aware that David is in a coma. That David has been sent to look for each and every details concerning her.
Jesus. Yes.
Are we together?
Yes.
And this must end. What did I say?
This must end.
Only if you stand with him.
Yes.
Alex, take each and every instructions that I give you.
Yes. Yes.
Spread this good news to the world and tell them that they have to stand with the lion.
Amen. Yes.
Are we together?
Amen. Yes.
In the battlefield.
Yes.
Or else the queen is going to overpower him.
Jesus.
And we are going to lose this battle.
Yes.
Are we together?
Yes.
Are we together?
Yes.
I repeat again. We need to stand with the soldier.
Yes.
Or else we are going to lose him. Are we together?
Yes.
Today you are very weak. Today you are very weak. Gravins.
Yes.
Today you are very weak. I need you to follow the road or the path where you came with. Go in that direction.
Yes.
Go.
We, Gravis.
Go.
Let us leave. We, umesikiza instruction? Eh?
Nimesikia.
Instructions to be followed to the latter. We, failure to that, be my guest.
Failure to that, be My guest.
We, guys, Saint amekuwa mkali leo guys, please, please, please.
We, hiyo be my guest inamaanisha
Mi naomba tu. Ebu tuelewane, tuelewane. Let us listen to the instructions, guys. Let us stand with the soldier. Let us stand with the soldier, guys. It is a moment. Mmesikiza tu venye wamesema they have initiated a war and the queen has realized that there is, the queen has realized that there is one of the person who is not theirs in that kingdom.
Wewe unasema twende, twende,
Kumaanisha wamegundua David is in a mission in that kingdom.
Na tunajua,
So guys, David is at risk.
Correct.
It is a moment we need to stand firm with David na to make sure kwamba yote yako sawa, si ndio? So guys, bila kupoteza time, Gravis, itabidi tumekatana hapo, itabidi tumekatana hapo na let us connect baadaye, si ndio? Thank you so much.